Asante kwa kutuchagua wewe msikilizaji ambao unatazama kupitia online TV ya Ben Official. Leo tuko ndani ya kipindi cha Mjue Msanii Wako. Ni uko na Justin Moshi, ni follow kwenye Instagram kama Justin Moshi, uweze kudondosha komenti zako hapo, nitazisoma. So ni wajibu wako kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Ben Official ili usipitwe na habari ambazo zinajiri kwa wakati huu na wakati ujao. So hiki ni kipindi kizuri ambacho kinahakikisha kwamba unapata burudani mkononi mwako pale ulipo. Tunaenda kwa mfumo wa kiganjani mwako. Habari ni zile zile ambazo zilizojiri kwa wakati huu ambazo ni nzuri. Hapa unapata burudani za wasanii ambao wanafanya vizuri hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. So ni wajibu wako kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya Ben Official. Kama nilivyokuambia, leo tuko na msanii ambaye anaitwa Sadima Swagger. Na hata kujielezea vizuri, ambaye ni msanii anafanya vizuri hapa Mwanza. Tungependa tufahamu historia yako fupi na jinsi ulianza muziki na we ni nani na unatokea wapi na unafanya nini ndani ya muziki wa Bongo Flava.
Kwa majina naitwa Sadima Swagger, ila hayo ni majina yangu ya ugali, ya kutafutia ugali mjini. Ila majina yangu ya kuzaliwa kabisa naitwa Fred Fortunatus.
Freddy Facebook, kwa nini ukajiita Sadima Swagger? Kwanza tuelewe hapo, kwa sababu kila mmoja huwa na jina lake la usanii. Sasa kila mmoja ana sababu ya kutetea jina lake. Tumeona wengi, kuna wengine wanajiita Simba, wengine wanajiita Tembo. Sisi tungependa tufahamu kwa nini ukajiita Sadima Swagger.
Sababu ya kujiita Sadima Swagger iko hivi. Jina la Sadima limetokana na jina la babu yangu mimi. Babu yangu kizaa mama yangu anaitwa Kasadima. Sasa mimi nilipozaliwa nilipewa jina la Kasadima. Baada ya hapo, wakati nataka kuanza sanaa yangu ya muziki, kuna washikaji zangu walinishauri kupitia hilo jina langu, kwa nini usibadilishe hilo jina ukatoa hata hiyo kao ukapata jina la Sadima. Kuna mtu mmoja tena ndo alinipa hilo jina yani. Jina la Sadima ndo lilikuwa limepita hivyo, jina la Sadima mwenyewe hata sikutegemea kama nitakuja kuitwa Sadima siku moja. Kuja kupata hii swaga nyingine hii, nadhani niona hata mimi mwenyewe jinsi nilivyo yani. Ni mtu wa swaga, ndio maana nimepatikana hivyo Sadima Swagger.
Na huyo mtu ambaye tungependa uwafahamishe watu wanaokusikiliza, huyo mtu ambaye alikupatia hilo jina, kwa nini alikupatia na alikuwa nani yako na mlikuwa mnafahamiana vipi? Ufahamiano wenu ulikuwa ni wa aina gani?
Yule mtu akunipatia jina kwa kusudi kwamba jina labda aliona labda linanipendezea ama vipi. Yule mtu ni kama vile aliropoka. Tulikuwa tunacheza mpira uwanjani. Sasa dada yangu mimi wakati ananiita akawa anaita Kasadima. Akati anaita Kasadima. Yule jamaa kasikia jina, ameita nini? Sadima. Basi pale pale tu ile jina lilikuwa limepita hivyo. Kumbe unaitwa Sadima, tudanganyaga jina lako. Nilikuwa naambia naitwa Fred. Kama kumbe unaitwa Sadima, basi kwa imepita hivyo kila day uwanjani pale nikiwa naenda kucheza mpira anaita Sadima, Sadima, Sadima. Jina likapita hivyo.
Ya, mimi naitwa Justin Moshi. Ndilo jina langu la kuzaliwa, sina jina la utani. Lakini Sadi tunaambiwa hapa kwamba yeye anaitwa Sadima Swagger kulingana na marafiki zake waliweza kumuita hilo jina kulingana na sanaa anayoifanya. Na wengi waliweza kumuita kulingana ni mtu wa swaga, wakaamua wamuongezee kajina ka swaga. Sasa tulipenda tufahamu hilo swaga kwa nini? Mbona mimi nakuona ni mtu wa kawaida hauna swaga? Hizo swaga zilitokana vipi? Tuelewe hapo.
Blaza, ndio maana nikwambia ukiniangalia jinsi ya timu mwenyewe tu, hata mavazi yangu jinsi nilivyovaa. Yaani mimi ni mtu wa swaga yani. Swaga ni nyingi sana, hata mdomoni kwangu pia swaga zinaonekana tu. Hata ninavyoongea swaga zipo nyingi. Hivyo.
Na najua unaitutazama ungependa ufahamu hizi swaga ni nini. Huyu anaitwa Sadima Swagger, ni mzee wa swaga kama mnavyoona. Lakini nina swali na najua mtu anayetazama kule naye pia ana swali kama hilo hilo. Wewe kama Sadima Swagger ni mtu wa aina gani na unapenda nini katika maisha yako ambalo ni kitu kinaendana na jina lako?
Cha kwanza mimi ni mstaarabu mpole, napenda urafiki na kila mtu, sinaga ugomvi wala sinaga makuu na mtu. Kama jinsi nilivyo naitwa Sadima Swagger, kwa hiyo mimi hivyo yani.
Wewe umesema jina lako Sadima Swagger ni jina la utani ambalo ulipewa na marafiki. Pia tungependa tufahamu kuhusiana na muziki unaofanya. Unafanya muziki wa aina gani ili watu waweze kufahamu, kila mmoja ana muziki anaofanya. Tungependa tufahamu muziki wako unafanya muziki wa aina gani?
Kiufupi Sadima Swagger anafanya muziki wa Bongo Flava. Utaniona mara nipo na rap, mara nipo naimba, wengi wameshindwa kunielewa jamaa anafanya muziki wa aina gani, mara singeli, mara umeniona hadi muda mwingine anaanza kuimba nyimbo za gospel. Sieleweki mimi, ila kiufupi nafanya Bongo Flava hivyo tu.
Yeye anafanya muziki wa Bongo Flava. Wewe najua ni mpenzi wa muziki wa Bongo Flava ambao ni muziki mzuri hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kila mmoja anafahamu muziki wa Bongo Flava ni muziki mzuri. So muziki wako una tofauti gani na muziki wa watu wengine?
Kila msanii unayemuona hapa Tanzania, Tanzania na wasanii wengi sana, na kila msanii ana kitu chake ambacho ameumbiwa yeye, na kila mtu ana melodi yake. Kwa hiyo unaweza kukuta, ndio maana tuna sauti ya Diamond, tuna sauti ya Alikiba, tuna Rayvanny, tuna Harmonize. Kila mtu ana kitu chake anachokifanya hivyo, yani kila mtu ana mashabiki wake.
Yeye anasema mziki wake ni tofauti na mziki wa wengine. Kama unavyoona mziki wake unaweza kutazama pale YouTube, ni mziki ambao ni mzuri, unaweza ukaenjoy na familia yako, ni mziki ambao una maadili yote ambao unastahili. So ni wajibu wako kuhakikisha kwamba unafuatilia vipindi vyetu ili uzidi kupata habari ambazo ni nzuri kwa wakati huu na wakati ujao. So tungependa tufahamu Tunajua kuna wanamuziki wengi hapa Tanzania ambao wanafanya vizuri. Wewe mziki wako unafanya vipi hadi kufika hatua ulioifikia kwa sasa? Kuachana na mziki ambao tunaona wengine wanafanya, tunajua kuna mziki wa dansi, kuna R&B, tunaona kuna mziki mbalimbali. Wewe unafanya mziki wa aina gani tofauti na mziki ambao wengine wanafanya? Mziki wa aina gani unafanya? Ukizungumzia sauti, hata mimi na sauti. Mimi mtangazaji na sauti yangu unasikia natangaza. Lakini kuna aina ya mziki najua wengi wanajua, wanafahamu hilo.
Kwa hilo swali lako ni kwamba kwanza mimi napenda sana kuimba, ambapo muziki wangu mara nyingi ukisikia nyimbo zangu nyingi huwa ni zuku. Kwa ni muziki wa zuku ambao naupenda sana, ambapo zuku hiyo hiyo jumla tumejumlisha kwenye Bongo Flava. Lakini mimi style ambayo naimba ni zuku, na pia huwa najaribu mara moja moja kuchana hivyo.
Yeye mziki wake ni wa kuchana. Kwenye mziki kuna vitu vingi. Kwenye mziki kuna wanaosifia mapenzi, kuna wanaosifia wazazi wao, kuna wengine wanasifia. Kila mmoja na aina ya mziki anaofanya kuhakikisha kile alichonacho. Wewe kwenye mziki wako unazungumzia nini hasa? Mziki wako unazungumzia nini?
Hakuna mtu yote mmoja aliyewahi kusimama moja kwa moja kwamba yeye muziki wake ni kuelimisha tu hivi moja kwa moja, ila msanii kama msanii anabadilika. Unaweza kukuta sasa hivi nikaimba mapenzi, lakini kuna wakati mwingine nitaimba maisha, kuna kitu kutokana na tukio ambalo nitakuwa nimeliona mimi kama msanii. Na maana siwezi kuona labda vitu ambavyo vinaendelea mtaani nikaviacha, lazima niviongelee, nitaviimba vile vitu. Unaona, kwa uwezo kukuta mtu moja kwa moja eti amebezi kuimba tu vitu vya kuelimisha tu. Ndio maana wengi sana wanabadilika. Utaimba mapenzi utabadilika pia.
Huu ni msimu wa burudani, na kawaida yetu sisi msimu wa burudani kuhakikishia mambo mazuri ambayo ni kama interview za wasanii mbalimbali ambao wanafanya kazi vizuri ya mziki. Katika huu mziki wa Tanzania tunaona kuna wasanii wengi ambao ni maarufu, na ndani ya wanamziki maarufu unaweza kumzungumzia pia na Sadima Swagger ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava, ambaye yeye anazungumzia vitu vingi kwenye mziki wake. Humo ndani ya mziki wake utapata habari za mapenzi, utapata habari za kujenga familia, mambo mengi utapata ndani ya mziki wake. Lakini tungependa tufahamu wewe kama Sadima Swagger, wewe huwa kwenye mziki wako sana watu wanaosikiza ni watu wa aina gani?
Lika mbalimbali zinasikiza mziki wangu yani.
Zinasikiza mziki wako.
Yeah.
Mfano
Wazee, watoto, kina mama, vijana, mabinti, wote wanasikiza mziki wangu kwa sababu mimi mziki wangu wote upo sawa.
Najua wewe unatutizama, huenda ukawa na wewe unatazama mziki wa Sadima Swagger popote pale ulipo. Tungependa tufahamu wewe kama Sadima Swagger. Naona hapo, hebu waonyeshe watu kwanza kidole chako cha mkono wa kushoto. Unaweza kutizama hapa, naona kuna vitu viko hapa, lakini tunapenda tufahamu. Najua una maswali mengi kujiuliza, hivi vitu vinamaanisha nini? Tungependa tufahamu. Kuna kidole hiki hapa na kidole hiki hapa. Hiki kidole kinamaanisha nini?
Sijui.
Kwa nini hujui na wakati wewe na wakati ni kidole chako?
Sijui tu.
Mimi kwa ufahamu wangu nafahamu kwamba hiki kidole kina, ukiona mtu amevaa pete anamaanisha kwamba ana uchumba. Lakini tungependa tufahamu vipi? Kina ukweli ndani ya niliyozungumza.
Hayo ni mawazo yako wewe na mawazo ya Watanzania wengine na binadamu wengine, lakini mimi sijui kwa hilo.
Siwezi kumlaumu. Najua wanamuziki wengi huwa wanaficha, hawapendi kusema kwa sababu wanajua kule waliko wana wengi. Anajua akisema kule kitatibuka. Sasa ni wajibu wako wewe kujiongeza tu kwamba nini kinaendelea hapa. Lakini mnafahamu kuna kitu hapo Sadima Swagger, japo unatuficha.
Hapana, hapana, hapana. Hamna kitu chochote kinachoendelea hapo.
Na kama unavyoona tena kwenye kidole kingine kinachofuata hapa kuna pete. Tungependa tufahamu nayo hiyo pete inamaanisha nini?
Kikweli kwa maswali yako siwezi kukujibu chochote kile, ila ndio maana nikakwambia sijui chochote kile.
Lakini wengi wanasema hicho mtu akiwa amevaa pete hapo ameachana na mwenzi wake.
Mimi sijaachana na mtu na wala sina mahusiano na mtu hivyo.
Lakini katika kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwenye peji yake ya Instagram ni kama niliona kitu fulani hivi kama vile kuna mdada alikuwa anamvalisha pete ya uchumba. Je, hiyo ina ukweli gani?
Hakuna ukweli wote kuhusu hilo.
Sadima Swagger, kuwa mkweli.
Hakuna ukweli wote kuhusu hilo kaka, kweli tena nipo wazi.
Kwa nini wanamuziki wengi hampendi kusema ukweli?
Kwa mfano kama mimi huwa ni msanii ambaye kwanza ni mkimya. Huwezi kukuta vitu vyangu naweka hadharani, sipendi kuweka vitu vyangu wazi. Unaona? Au pia huwezi kuniambia mimi nakaa na mchumba kwa sababu mimi bado mwanafunzi nasoma eti. Mimi sina mchumba. Hivyo kipenzi cha moyo wangu niweke wazi ni nani?
Weka.
Ni mamangu mzazi.
Kwa nini wewe useme mamako mzazi na wakati unaona una pete ya uchumba hapo?
Kaka, nimekwambia sina pete ya uchumba, au kuna jingine unatafuta?
Haya bwana. Huyo ni Sadima Swagger ambaye ametueleza kwamba yeye hana mahusiano na mtu yote, lakini na huku ana pete ya uchumba. Lakini tungependa tufahamu Sadima Swagger, Kuna story mwe kuisikia kwamba wewe mna uhusiano na Kala Jeremiah, na nikiangalia sura yako na Kala Jeremiah ni vitu vinavyowiana vipi hapo? Kuna ukweli gani hapo?
Kuhusu hilo sasa hapo. Hayo ni masuala ya kifamilia. Hivyo.
Masuala ya kifamilia. Subscribe channel yetu ya Ben Official ili uzidi kuenjoy. Bado tuko na Sadima Swagger, tuna story nyingi ambazo zimejiri ambazo zinamhusia muziki wake ambao toka amezaliwa. Wewe Sadima Swagger, mimi nataka nifahamu unaweza vipi kufanya mziki na masomo kwa wakati mmoja?
Hapa ni kwamba ni kutokana na ratiba zangu ambazo nishajiwekea kwamba siku za masomo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa huwa niko busy na masomo. Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo nazitumia sana kwa ajili ya masuala yangu ya mziki. Ila pia unajua mziki idea inaweza kaja popote pale, hata kama niko darasani imekuja idea ya mziki, hata kama mwalimu anafundisha, niko lazi nianze kuandika mistari, niko nimekaa darasani.
Na tungependa tufahamu ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika mziki wako na wakati ukiwa shuleni.
Changamoto kwa kweli kwenye mziki zipo nyingi. Unajua kwa mfano unakuta kuna muda ambao mimi nipo shuleni alafu kuna muda labda nahitajika sehemu kwenda kufanya show, au labda nahitajika kwa ajili ya kitu chochote, au kuna msanii anahitaji labda nikafanya naye nyimbo, alafu mimi nakuta niko shuleni. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinanipita sana.
Walimu wanaochukulia vipi mziki wako?
Kwa kweli nashukuru Mungu, walimu wangu wote. Yaani sijaona kipingamizi, walimu wangu wote wanapenda muziki wangu, wote wanasupport yani.
Je, hauoni athari ya kufanya masomo na mziki? Huenda labda ukabezi kwenye mziki masomo ukayaacha, na wakati masomo nayo ni muhimu.
Ndio maana nikakwambia nina ratiba ambazo nimeziweka kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni siku zangu za masomo. Hizo huwa ni siku za masomo ambazo huwezi kunitoa kwenye masomo ukaniambia kwa ajili ya kwenda kwenye muziki. Unaona? Kwa hivyo nimeshajipangia mwenyewe, ni kitu ambacho kinawezekana, na pia nafanya, naona mambo yanaenda vizuri.
Vipi support yako kwa wanafunzi wenzako shuleni?
Wananisupport vizuri, ni mashabiki zangu wazuri. Naona kila day ninapofika shuleni, Sadima leo tumeangalia nyimbo yako fulani hivi na hivi, tumeona interview zako hivi na hivi, asa unajitahidi. Hivyo napata moyo yani.
Ningependa tufahamu vipi mziki wako, una company yote ile ambayo inakusupport kwenye mziki wako?
Company iliyopo kuna watu baadhi ambao wanajitolea sana kunisupport katika muziki wangu. Cha kwanza kuna mwalimu wangu ni second master wa shule yangu anaitwa Lukanga Deshi. Kiukweli shout sana kwake, ananisupport sana. Ni inavyokuja kwenye swala nikimwambia teacher labda nataka kushoot video, kuna vitu fulani vinipelea, ataniambia kiasi gani, kiasi chochote nitakachomwambia. Ananiambia kijana njoo uchukue, ananipatia. Pia kuna director anaitwa C7 Mtinda, pia ana studio yake, ana shoot video. Kwa ananisupport vizuri pamoja na Abednego Kiaile studio ya AB Records. Hao ni watu ambao wananisupport sana.
Tuko na Sadima Swagger, bado tunao mengi ya kuzungumza na nadhani utapenda kufahamu ni Sadima Swagger, je, muziki wake anaufanya vipi na wazazi wake, je, wanauelewa muziki wake au wanafanya fanya tu kwa kupingana na wazazi wake? Tungependa kufahamu Sadima Swagger, wewe wazazi wako wanachukuliaje muziki wako?
Kiukweli kwa upande wa mamangu kutoka hata na wakati nikiwa mdogo alikuwa anajua kama mwanangu anapenda kuimba. Sababu hata nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda kuimba imba sana. Kwa hiyo mama ilikuwa ni ngumu sana kugundua kama mimi nafanya muziki. Unaona? Lakini nakumbuka mara kwanza ambapo nimefanya nyimbo ya kwanza audio sikuweza kumsikilizisha. Nilivyokuja kushoot video, yani nilivyompelekea mama ile video nikafika tu kwanza sikuenda kwa lengo la kwenda kumuonyesha mama. Ila nilichukua ile CD yangu nikaenda kaiweka kwenye deki, watu wamekaa hapo sebleni. Mama alivyoona ile video kwa kweli mama alifurahi sana, yani alifurahi akaona mwanangu kumbe una kipaji. Yani hiyo siku mama alinipa moyo. Kwa sababu yani hiyo siku unajua wakina mama wengi yani wanapenda fulani maisha fulani ambao aone mwanae ana kitu fulani. Yani nilijikuta hiyo siku hata mgeni yote akija nyumbani hata kama ni jirani anaonyeshwa angalieni mwanangu ni hivi. Kwa hiyo nilijivunia sana hicho kitu. Ndio mamangu ananisupport hivyo. Kwa hiyo na babangu alivyokuja kugundua kwamba kumbe mwanangu anafanya muziki. Kwa hiyo baba alichonikazana, mwanangu kama unafanya hicho kitu basi, kwa sababu ameshaona mimi mwenyewe pia ni mkubwa afu ni mtu ambaye najielewa. Sina makundi ambayo ni ya ovyo ovyo, niko busy na mambo yangu. Kwa alichonishauri, mwanangu pambana sana na masomo, ila kazania sana kusoma, muziki utafanya baadaye, hivyo vitu viache. Lakini nilisema ushauri wa baba ni mzuri, lakini lazima nipambane kwa kitu ambacho nilicho nacho, kwa sababu naona kwa sababu hata elimu pia wengi wamesoma, lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo kati ya baba na mama uliamua umsikize yupi?
Wote niliwasikiliza vizuri kwa sababu wote ushauri wao wote ni mzuri.
Wewe ni mwanamuziki ambao unafanya vizuri muziki. Wewe huwa umeshakaa ukajifikiria kwamba kuna watu wanahitaji support yako?
Yaani wanahitaji support yangu kwa aje, yani sijakuelewa vizuri.
Wapo underground ambao wanakutizama wewe, wanahitaji kuwa kufika level ambao umefikia. Vipi, umewahi kujifikiria namna gani unaweza labda ukawasupport?
Ni kweli wengi sana wamekuwa wakinitafuta kwenye mtandao wa kijamii kwa sababu wengi kwa mfano kama Instagram, Facebook natumia jina la Sadima Swagger. Kwa hiyo wamekuwa wakinifuata inbox na kuniambia blaza, tunahitaji kufika sehemu ambayo umeshafika hivyo. Kwa hiyo tunafanyeje? Yaani kitu ambacho nawashauri underground wengi, msikate tamaa, mpambane. Alafu unajua kitu kimoja, kumshobokea superstar ni kazi sana. Yaani kutaka superstar kumshawishi superstar aje akuelewe wewe naanze kukufuatilia, hicho kitu ni kigumu. Kwa hiyo kilichopo ni wewe kupambana. Unajua hata masupperstar wanaangalia sana nyimbo za underground huku chini. Kwa hiyo kilichopo mtu ni pambana, pambana vitu vyako. Unajua sasa hivi tena tumerahisishiwa sana, unaona? Kwa hiyo unaweza ukatoa nyimbo yako ukaweka katika mtandao wa kijamii, anaweza akapita hata Diamond pale akaangalia akaona kazi, oh kuna kijana huyu, akaanza akakuona uko vizuri. Ukashangaa tu umepigiwa simu ukapewa support, lakini ukawa unamshobokea superstar, ni mimi naona hicho kitu ni ngumu sana superstar kukukubali wewe.
Vipi underground anapokufuatilia kuna vigezo mnavitazama nyie kama wasanii ambao mmeshakuwa maarufu kidogo?
Ndio, kuna vigezo ambavyo tunaviangalia. Utamwangalia kwanza mtu mwenyewe, vipi huyu? Kipaji kipo? Malengo ya mziki yapo? Kaka nakwambia kweli kuna watu wanafanya mziki kwa ajili ya sifa tu basi, lakini hana malengo yote ya mziki. Hivyo yani. Sasa mtu wa hivyo
Kwa sasa una nyimbo ngapi?
Siwezi kuelezea kwa hilo kwamba na nyimbo ngapi, na nyimbo nyingi.
Video unazo ngapi?
Video kwa YouTube zinaweza zikazidi hata 20.
20. Vipi, kuna changamoto ile ambayo unakutana nayo kati ya producer na wewe ambaye ni msanii?
Changamoto nakutana nayo kikweli, nasikia maproducer wengi wanatapeli tapeli wasanii wa underground, labda mtu amelipa pesa yake lakini baadaye unakuja unakana bana, mimi sikufahamu. Hicho kitu nimekisikia sana wasanii wengi wakilia wadogo, lakini kwangu mimi nashukuru Mungu, nashukuru Allah ananijalia sije kukutana utapeli wa hivyo.
Kikubwa ni kuonyesha kwamba una nia. Ukiwa na nia lazima utafanya yale ambayo ni mazuri. Tungependa tufahamu Sadima Swagger. Tunajua kwenye muziki kuna mambo mengi. Vipi, wasanii wa kike wameshakuja kwako wangapi wakihitaji support?
Wasanii wa kike wapo ambao pia wamehitaji support yangu. Kwa mfano kuna msanii anaitwa Milly Nation ambaye ni msanii ambaye namsimamia mimi mpaka leo hii.
Tunasikia nyie asilimia nyingi nyie wanamuziki ambao mnasimamia wanamuziki wa kike, asilimia nyingi kuna vitu mmekuwa mkivihitaji vya nje ya muziki. Je, wewe kwako ulipenda nini?
Kwanza cha kupenda kwa Milly Nation mimi sisemei kwamba labda nilimpenda, yani ni mtu ambaye alinifuata akaniambia, kaka, nina kipaji cha kuimba, ninatamani kufikia sehemu fulani katika mziki. Au pia nilivyomwangalia kama dada yangu, nikamwambia dada yangu, cha kukushauri ni hivi, nitakuandikia nyimbo kama ukihitaji nyimbo kwenda studio nitakuelekeza, tutafanya hivi na hivi, hivi na hivi, tutasapotiana, tutaenda. Lakini mimi sipo kiivo kwa swali lako ambavyo limelenga, ambapo unadhani umelenga kwenye mahusiano, lakini mimi sipo hivyo.
Sadima Swagger, tungependa tufahamu tena, wewe vipi kuhusiana na hili swala la wanamuziki mnapokuwa mkienda kwenye matamasha mbalimbali au mkienda kwenye interview kama hizi, huwa unajisikia vipi pale mtu anapokuambia bwana nahitaji tukafanye interview, wewe kama wewe?
Cha kwanza najisikia vizuri, amani, kwa sababu interview pia ni kitu ambacho kinaweza kumsupport mtu fulani, kwa sababu leo kama hii kuna watu ambao hawamfahamu labda Sadima Swagger ni nani, wameangalia hapa kupitia Ben Official watamfahamu Sadima Swagger ni nani, pia wataendelea kufuatia katika mitandao ya kijamii na kumjua zaidi Sadima. Kwa hiyo unaposikia swala la interview ni jambo jema.
Leo watu wameweza kukutizama na wanakuona na wamekusikia na wana mengi ambayo wanajiuliza juu yako, ila kikubwa ambacho wanahitaji kufahamu leo una nini?
Nilicho nacho leo hapa ni kwamba ninachoomba Watanzania waendelee kunipa support yao kubwa. Nina nyimbo mpya inaitwa Sale Sale, video ipo YouTube, inazidi kufanya vizuri. Naomba Watanzania waendelee kuitazama vizuri video yangu, kurudia pia, wasisahau comment zao, subscribe, hivyo nipe support niendelee.
Hiyo nyimbo Sale Sale inamaanisha nini?
Sale Sale, nadhani mtu atakayepita YouTube pia kuisikiliza atajua nini nilichokiimba.
Na tungependa utupe kidogo ili tuweze kusikia kilichomo kule. Najua watu wana hamu sana kusikiliza vilivyomo mle ndani, na kuna wengi ambao wanajiuliza, unaweza kula kukutana, unajua mziki ukishatengenezwa ni kitu ambacho ni tofauti, tayari kimeshatoka, ile ladha ya halisi imetoka, imeenda kwenye ladha nyingine. Tungependa utupe kidogo ili tusikie, watu tuna hamu ya kusikia kile unachokifanya.
Kile ninachokifanya mimi kwamba nilifumba macho na mboni zangu kwa wengine nisione, kumbe unanichola, sina maana maumivu nichome.
Niliwekeza muda wangu kupenda pasipo stahili, kwa kuamini unanifaa, kumbe mwenzangu kiguna njia, malipo lofanya ni sawa, popote uendapo ishara, ila wendo unanifaa, kukupenda sitochoka. Hivyo tu.
Mimi nimeenjoy sauti nzuri, mziki mzuri kama ulivyosikia, lakini humo ndani nimesikia kama vile kuna mtu namuimbia.
Ni kweli kuna kitu ambacho nimekiimba humo, ukisikia nimelalamika mapenzi kuachwa, hivyo tu.
Mbona umesema hujawahi kuacha wala kupenda vipi? Kwa nini ukaimba kuacha?
Story nzima ya wimbo wangu wa Sale Sale ipo hivi. Kulikuwa kuna rafiki yangu aliachana na mtu wake ambao alikuwa ni kipenzi sana, na alinifuata kuniambia, Sadima, je, kuhusu mimi na shemeji yako unaweza kufanya kitu, mimi na fulani tumeachana, alafu tulikuwa tunapendana sana yani. Alafu nikaanza kuangalia jinsi mapenzi yao jinsi alivyokuwa, wale washikaji walikuwa na tabia moja. Yaani kila day, yani kila kukicha wenyewe ni watu wa starehe sana. Alafu walikuwa wanapenda kuvaa sare sare. Kila leo utaona amevaa sare sare hivyo. Ndio maana mimi chorus yangu nikisikia pale nasema, niliposema sale sale minawe, moyoni niliweka imani, sale sale mina wewe, sasa mbona sikoni hivyo.
Najua umeenjoy sauti nzuri, mziki mzuri kama nilivyokuambia. Huyu ni kijana anaitwa Sadima Swagger, anapatikana Mwanza, anafanya mziki wa Bongo Flava kama ulivyomsikia. Ni mziki mzuri, so mimi nimeenjoy, mimi nimefurahi na najua hata wewe unanitazama umeenjoy. Umesema wimbo ulimwimbia rafiki na rafiki yako aliachana na mpenzi wake wakazinguana huko, baadaye ukaamua uimbe wimbo. Kwa nini ulimwimbia? Huyo rafiki yako ni wa kike wa kiume?
Rafiki yangu mimi yule ni wa kiume.
Wa kiume, lakini nataka kutaja wa kike.
Hapana, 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 hapana. Ni wa kiume.
Kwa nini uliamua kumwimbia rafiki yako wa kiume? Ni nani yako au mna mahusiano gani na rafiki yako?
Kwanza yeye kama yeye aliniambia, Sadima, kuhusu story yangu unaweza kutengeneza kitu, kwa sababu kwanza kitu ambacho kimeniumiza sana, shemeji yako bana ameondoka hivi ghafla tu, sijui nini kimembadilisha au kuna mtu ambaye amemrubuni, sielewi chanzo nini, kwa sababu ameamua tu kuondoka ghafla. Kwa hiyo naomba unitengenezee kitu basi hata nitakuwa nasikiliza mwenyewe. Ndio maana ni wimbo wangu yani yeye kila day ukifika pale maskani ukuta yeye no kusikiza nyimbo yangu ya sale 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 sale. Au pia ile nyimbo imelenga watu wengi. Unajua wengi sana kwenye mapenzi wanasumbuka, wameachwa nini. Kwa hiyo ukisikiliza ile nyimbo kiasi kwamba unaweza kupata hasira fulani, lakini sio kwamba kuambia kupata hasira fulani kisikufanye wewe ile nyimbo usiende kuitafuta kusikiza. Sikiza nini kilichomo mle ndani, kilichoandikwa mle, utaenjoy vizuri mwenyewe.
Mwanzo nimekuuliza kuhusiana na Kala Jeremiah, ila najua hujanijibu vizuri. Sasa tungependa tufahamu Kala Jeremiah ni nani kwako?
Kwa Watanzania ambao wananisikiliza, Sadima Swagger na Kala Jeremiah ni mtu na mdogo wake kabisa. Kala Jeremiah mimi na yeye tumechangia baba. Baba yetu ni mmoja, lakini mimi na yeye tumetofautiana mama tu. Kwa hiyo ni kakaangu ambaye pia tuna mawasiliano, ananisupport kwenye mziki, vitu vya kunishauri, mdogo wangu fanya hivi, tengeza kazi bora, ukifanya kazi ambayo ni bora tutasupport. Hivyo yani kiufupi tu ni Kala Jeremiah ni mtu fulani ambaye ananipa ushauri mwingi sana kupitia mziki wangu.
Tungependa kufahamu, tunaona wanamuziki wengi wa Mwanza wanafanya mziki mzuri, lakini pale wanapopata support wengi wanapopanda viwango wengi wanahama Mwanza, wanakimbia Dar es Salaam. Tungependa tufahamu Dar es Salaam kuna nini?
Baba, ukisikia Dar es Salaam ndo mziki ulipo kweli, tofauti na Mwanza.
Na ipi tofauti ya wasanii wa Dar es Salaam na wasanii wa Mwanza? Maana tunao wasanii wa Mwanza mko chini sana kimziki.
Sio wasanii wa Mwanza tuko chini kimziki. Wasanii wa Mwanza tupo vizuri, tunafanya kazi vizuri, na Dar es Salaam wanafanya kazi vizuri. Kinachowabeba wasanii wa Dar es Salaam wana ushirikiano. Sasa ukija kwa upande wetu sisi wasanii wa Mwanza, kila mtu anajiona yeye ndo yeye, hakuna support kwa mwenzie. Yani mtu akishasifiwa hata na demu wake, wewe unajua kuimba, tayari kashakuwa ni superstar, anavimbia hata wanaomzidi kiwango. Kwa hiyo yani wasanii wa Mwanza ni wasanii ambao wanajisikia sana, afu pia majungu mengi. Kwa hiyo kitu kinafanya muziki wa Mwanza hautaendelea, na daima na milele muziki wa Mwanza utabaki hivi hivi tu, kwa sababu hamna support yote, hawasapotiani, wasanii wanadharauliana. Yani ndio kinachotufanya hivyo wasanii wa Dar wanatuzidi mara nyingi. Ndio maana hata mtu akipata mafanikio kidogo tu huku Mwanza anaona bwana kimbia kwenda Dar. Akifika kule support zinakuwepo nyingi, atafanya collab na watu wengine kule, anazidi kutengeneza soko la muziki hivyo. Lakini kwa Mwanza hapa, kwa jinsi tunavyoendelea na kwa wasanii jinsi tulivyo na tabia zetu hapa Mwanza, watu wasipobadilika kusema tuanze kusapotiana, tutabaki hivi hivi tu siku zote.
Je, mlishawahi kukaa mkatengeneza labda mkakaa mkazungumzia hilo swala na mlishawahi kukaa mkaangalia nini tatizo na mkakaa mkalizungumzia hilo swala?
Kwa hilo swala, unajua kila msanii huwa na maoni yake. Kila msanii unakuta na mawazo yake kichwani. Kwa hiyo huwezi kukuta leo huyu kamtafuta labda msanii yote yule wa mwanzo kamwambia bana leo tuna kikao sehemu fulani. Yani anaona kama vile yani kwa sababu kuna mtu anaweza kukuta anaona yule fulani yuko chini yangu. Huyu yule yuko chini yangu. Kwa hiyo unakuta yani pale vitu vya kusapotiana havipo. Unaweza uwezi ana kwanza hata hicho kikao hamwezi mkakifanya kikaeleweka. Unaona? Kwa sababu wasanii wa Mwanza ni hivyo, kila mtu anajikuta yeye ndio superstar, yeye ndio star hivyo.
Kulingana na tatizo kama hilo, wewe huwa kwa mtazamo wako unahisi vipi? Muziki wa Mwanza utakuja uwe juu sana au bado unazidi kushuka chini zaidi?
Sidhani kama utakuja kuwa juu kufikia level za kufikia wenzetu kama Dar es Salaam jinsi walivyo. Kwa sababu ndio maana kitu tunachokifanya, kwa sababu kila mtu anaona sasa hivi Mwanza anapambana kivyake. Kila mtu anapambana kivyake, ndio maana mimi mwenyewe ninavyoniona katika muziki wangu napambana kivyangu, inavyotokea labda ndio maana unaona collab zangu mimi zimekuwa ni chache. Ninapokutana kuna msanii ambaye namuona kidogo, huyu kidogo ni mtu ambaye anaeleweka pia, nampa collab hivyo tunaenda.
Mpango wako ni upi? Kukaa Mwanza au na ukishapata support unakimbilia Dar?
Popote kambi.
Kwa nini uende Dar? Kwa nini usifanye maelekezo yote hapa Mwanza?
Sijasema nitaenda Dar, ndio maana nimesema popote kambi.
Popote kambi. Kwa nini iwe kambi? Kwa nini kambi yako isihame?
Kuhama kwa kambi yangu mimi ndio maana sijakwambia siwezi kuhama kutoka Mwanza kwenda Dar, siwezi labda kuacha kwenda Dar. Ndio maana nikakwambia popote kambi, mimi popote pale napiga kazi fresh.
Tulikuwa na Sadima Swagger, mwanamuziki ambaye anafanya kazi vizuri yake na sanaa ya muziki hapa jijini Mwanza. So tusubiri wakati ujao tutakuwa naye kwa wakati mwingine. Na najua nayo mengi ya kusema, kwa leo hatuwezi kuyamaliza, ni mengi, ni mengi mambo ya kuzungumza naye, lakini wakati ujao pia ni muda nao pia tutakuwa pamoja kipindi kijacho. Asante. Amesema anaitwa Sadima Swagger. Tungependa tusikie swaga zake kwa kufunga. Tupe swaga zako ili tuende tukamalize kipindi na ufunge kabisa kwa swaga zako, tusikie swaga zako kama Sadima Swagger.
Oh yeah, oh ni aje wanangu, ni Benny Option, naitwa Sadima Swagger Nsamboya asiyekuwa na matunzo kwenye ubora wake. Yeah, 0444 is your boy Kala Jeremiah. Unaweza ukaniita hivyo pia. Yeah, wanafunzi mambo leo wanafeli kwa kuchati, eti wakifeli eti walimu wafundishi. Tatizo ni bangi na vibanda vya PS, wengine mimba kuchomoa na asali za kubeti. Mtoto mdogo na diliki na kubeti, mabinti msitoe mimba kihisi utakosa soko. Hey, nilikuwa pamoja na Benny Option. Asante sana, tuendelee kusupport kazi yetu.